Uislamu ni chanzo kikubwa cha ugaidi duniani. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Muislamu wa kweli sio gaidi wala muuaji, isipokuwa Muislamu wa kweli ni jasiri, haogopi chochote isipokuwa anamwogopa Mungu pekee na kuwaheshimu binadamu wengine kwa kuwapa haki zao. Kuna upotoshwaji umekuwa ukiletwa na wazungu kuwa dini ya Kiislamu ndio chanzo kikubwa cha ugaidi duniani, na hii ilisikika kutoka kwa Rais wa Ufaransa kuwa Uislamu ndio chanzo kikuu cha ugaidi duniani. Movie za Hollywood huwaga zinarekodiwa na wazungu kuonyesha Uislamu ulivyo mbaya na namna ambavyo ndani ya hizo filamu za kishetani zinaelezea namna ambavyo Waislamu hawana huruma kabisa, ni kuchinja tu. Basi na watu tunaziangalia na kuzipenda, wakati zipo kwa ajili ya kuupotosha umma wasijue kuwa Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti. Swali la kujiuliza, ikiwa Uislamu ndio chanzo kikuu cha ugaidi, swali, George Bush aliua watu wengi Iraq mwaka 2003. Je, alikuwa Muislamu? King Leopold wa pili wa Ubelgiji mwaka 1885 1908 aliua Wakongo milioni 15 kwa sababu ya uroho wake wa kuiba dhahabu, zao la mpira na pembe za ndovu. Je, alikuwa Muislamu? Au ugaidi ni nini? Je, wazungu walipokuwa wametuvamia watu weusi kuua, kuiba, kulawiti mababu zetu na kutubakia mama zetu, je, walikuwa Waislamu? Hatari sana mkuu wangu. Hebu ngoja tuone uongo wa wazungu kuichafua dini ya Kiislamu kwa kuchanganya na vikundi vya wahuni, majambazi na walaunga kama Al-Qaeda, Al-Shabaab, Boko Haram, Taliban na makundi mengine mengi ambayo yanafadhiliwa na CIA kwa ajili ya kuvuruga amani ya dunia, huku akiusingizia Uislamu kuwa ndio chanzo cha ugaidi duniani. Shida iko wapi? Mtume Muhammad alitabiri kabla ya kuondoka duniani, yaani siku 8 kabla ya kufa kwake, alisema hivi: kizazi cha tatu baada yangu kuondoka, kizazi hicho hakitakuwa mimi, kitakuwa kizazi kingine mbali kabisa na mimi. Kweli unabii huu wa Mtume Muhammad umetimia leo hii, maana alitabiri kuhusiana na mgawanyiko kwenye ulimwengu wa Kiislamu, na ukweli ni kwamba mpaka sasa kuna mgawanyiko mkubwa sana. Ndiyo maana leo hii Waislamu wa Suni wanawaua Washia na Washia pia wanawaua Wasuni, huku wakipewa silaha nzito na Marekani kuua ndugu zao Waislamu, na wote wanasema
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Lakini Allah hayupo hapo, kwa sababu Allah sio muuaji. Kuua ni rahisi kuliko kuhuisha, na Mwenyezi Mungu ndiye atoaye uzima, sio muuaji. Haya yanatokea kuuthibitisha unabii uliotabiriwa na Nabii Muhammad. Manabii wote ndani ya msaafu na ndani ya Biblia waliwafundisha watu namna ya kumtii Mungu na sio kuuana au kuua watu. Leo hii ndani ya misikiti, haswa kule nchi za nje, kuna makundi ya kijasusi wakijifanya kuwa ni Waislamu safi, kumbe wanawapeleleza uhuru wa Waislamu wa kweli na kupindua mambo. Wagalatia 2:4, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ili kuupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Biblia inaeleza juu ya watu waliotumwa kuupeleleza uhuru wa watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli, ili kuwateka na kuwafanya watumwa kwa ajili ya maslahi yao. Leo hii ndani ya misikiti kuna MI5. Leo hii ndani ya misikiti kuna CIA, kuna FBI, kuna Mossad. Wanafanana kabisa na Waislamu, wamefuga ndevu, wanavaa kanzu ndefu na wanavaa baragashia na wanaongea Kiarabu kwa ufasaha zaidi. Lakini kwa ndugu zangu Waislamu, msisahau kuwa hata shetani anaongea Kiarabu tena kwa ufasaha zaidi kuliko hata baadhi ya Waislamu. Maana kuna watu wanasema mtu kama hazungumzi Kiarabu huyo sio Muislamu safi. Hivyo basi misikiti imejikuta imebeba maadui wengi wa maandiko ya Kiislamu na dini ya Kiislamu, wakiwafundisha vijana kuwa ili uwe Muislamu safi lazima utoe kafara kwa kuwaua watu wengine wasiokuwa Waislamu, na imani hiyo ikishawaingia vijana wanakuwa tayari kupewa silaha nzito na hayo mashirika kijasusi ya nchi za Magharibi, na baadaye kuanza kuua ndugu zao bila huruma, huku watu weupe wakitizama mambo yao. Lakini hawa vijana wanasahau kuwa Muislamu wa kweli hawezi kuua hata sisimizi, kwa sababu msaafu mtakatifu unasema Mwenyezi Mungu yupo kila mahali, na neno Islam lina maana amani. Sasa je, kuna amani gani katika kuwaua ndugu zako? Waarabu na Wapakistani huwaga wanafurahia sana pale wazungu wanapojifanya wamesilimu na kujiunga na Uislamu, wakizani wazungu hao wanawapenda sana, lakini wakasahau kuwa wao wenyewe ndio chanzo cha kuingiza maadui ndani ya dini ya haki ya Kiislamu. Kumbuka Saddam Hussein alipokuwa madarakani, Suni, Shia, Wahindu, dini ya Kiyahudi na Wakristo walikuwa wanaishi kwa amani kabisa. Ndiyo maana naelewa kuwa kulikuwa na mikwaruzano midogo midogo, maana hiyo ni kawaida kwa watu katika jamii moja wanapokuwa na imani tofauti tofauti, lazima mikwaruzano kidogo iwepo, maana hiyo ndiyo asili ya imani tofauti tofauti. Lakini hakukuwa na hata mtu mmoja aliyekuwa anaenda kulipua msikiti wa mtu mwingine kama ilivyo sasa. Lakini mwaka 2003 baada ya shetani mmoja mzungu kwa jina la Tony Blair, maana kwenye msaafu mtakatifu Mwenyezi Mungu anasema hivi: shetani ni adui yako wa wazi, sheitani is your open enemy, wala shetani hajifichi kwa lolote lile. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, walk not in devil's step, usitembee kwa kufuata nyayo za shetani. Watu wengi wanadhani shetani yuko kuzimu akiwa na mapembe na kwato. Sio kweli. Lakini adui mkubwa wa dini ya Kiislamu ionekane kuwa ndiyo chanzo kikuu cha ugaidi duniani ni mzungu. Na Tony Blair ndiye alianzisha propaganda ya kusema Saddam Hussein ana silaha za nyuklia, huku akijua vizuri sana kuwa Saddam Hussein hakuwa na silaha za nyuklia, ila ilikuwa propaganda tu. Mamilioni ya watu walikufa, mamilioni ya watu waliangamia, na mamilioni ya wamama walikufa ndani ya Iraq. Na mwanamama O'Brien alikuwa Secretary of State kwenye serikali ya Marekani, alipoulizwa kwamba je, ilikuwa sahihi mamilioni ya watu kufa kule Iraq, alijibu,
Ndiyo, ilikuwa sawa kabisa.
Huo ndio ukatili na unyama wa watu weupe wanavyofanya. Waliifunika Iraq na makombora mazito yenye tani nyingi za kutosha. Walisema hatuna shida na watu wa Iraq, ila shida yetu kubwa ni Saddam Hussein. Lakini walikuwa wanalipua Iraq na mabomu ya kutosha. Askari wa Marekani waliokufa Iraq lazima utawajua. Wajane wao walioachwa kwa majina yao, lazima ujue marehemu waliacha watoto wangapi. Lakini haujawahi kujua ni watu wangapi walikufa Iraq, na je, wajane wangapi waliachwa? Je, yatima wangapi walibaki Iraq? Ni kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa wazungu haujali kabisa kuhusiana na maisha ya watu wengine, hususan Waarabu na watu weusi. Ukitaka kujua ushenzi wa wazungu kwa sasa wanaichokonoa Iran, halafu kupitia vyombo vya habari vya propaganda vile vya kimagharibi vinatangaza kuwa Iran ina shida sana, wakati wao ndio wanaorusha ndege zao kwenye anga ya Iran, na hatujawahi kushuhudia Iran akirusha ndege zake Marekani wala Uingereza au Ufaransa. Hawa ndio waliomuua Gaddafi kwa sababu Gaddafi aliwapenda sana watu weusi na ndiye Mwarabu pekee aliyewaomba msamaha watu weusi kwa niaba ya Waarabu wenzake kipindi cha biashara ya utumwa ilipokuwa ikifanyika, ambapo Waarabu walifanya biashara hiyo kwa kuwauza watumwa watu weusi kwa wakoloni wa kizungu na vitendo vya kinyama walivyowafanyia watu weusi kwa kuwaua ovyo kama kumbikumbi, pamoja na kuwabaka wanawake na kuwalawiti wanaume. Hivyo wazungu wakaona huyo Gaddafi atawaamsha waliolala, wakaamua kumuua, wakimuita huyu ni dikteta sana, anafadhili ugaidi. Swali la kujiuliza, Libya umeme ulikuwa bure, maji bure, mkopo hakuna riba, hakuna kulipa kodi ya nyumba, elimu bure, afya bure. Ukinunua gari jipya unalipa 50% na hivyo asilimia iliyobaki serikali ya Gaddafi na kulipia. Lakini amin usiamini, huyu ndiye aliyekuwa akiitwa dikteta, mfadhili wa ugaidi. Kama hiyo haitoshi, Mpango wa Gaddafi kuiunganisha Afrika iwe ni nchi moja inayojitegemea kwa kuwa na uchumi wake yenyewe na mawasiliano yake yenyewe bila kuingiliwa taarifa zake na mataifa ya nje. Hivyo akaamua kununua satellite ya Afrika, lakini pia kuanzisha gold dinari, yani Afro currency, pesa ambayo ingetengenezwa kwa madini ya dhahabu, hii ikiwa ni kulinda rasilimali za Afrika kutokuibiwa na majambazi wa kizungu, lakini pia kuipa thamani kubwa kuliko pesa zingine duniani. Na alikuwa tayari ameshaweka shehena ya dhahabu tani 247. Kumbuka asilimia 50 ya dhahabu duniani kote inatokea bara la Afrika. Haya ndiyo yaliyompelekea kaburini kwa propaganda za wazungu wakisema anafadhili ugaidi wa makundi ya wanamgambo wa Kiislamu. Lakini pia waliamua kuivamia Syria ya Al-Assad. Na mwanzo kabla ya kuivamia Syria katika mji wa Damascus ulikuwa kupendeza kama palace, na pia wala taifa la Syria halikuwa taifa la Kiislamu. Hapana, lilikuwa taifa huru na lilikuwa ni sehemu nzuri sana, na Al-Assad hakuwa na shida na mtu yeyote. Yeye mwenyewe alikuwa ameoa mzungu na ilikuwa taifa tulivu sana. Lakini matatizo yalipoanzia ni pale Benjamin Netanyahu na vijana wake walipoamua kuanzisha chokochoko, na sasa hivi Syria imeharibika, yamebaki magofu tu. Wazungu walisema hatuna shida na Syria, ila tuna shida na Al-Assad. Lakini wakaiharibu Syria wakisema Assad ni dikteta kama alivyokuwa Gaddafi, lakini pia kama alivyokuwa Saddam Hussein wa Iraq. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice.